Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Shakur Salma na hii hapa ni Malaika TV. Bwana, moja kati ya story ambayo imemake headline kwenye mitandao ya kijamii hapo juzi kati, kama uliona ile clip inayotembea kutoka kwenye media ya Mjini FM ikiwaonyesha akifanya interview na moja kati ya msanii wa Singeli hapa nchini Dogo Paten, na kuna baadhi ya maswali ambayo walikuwa wanahitaji kufahamu kutoka kwake, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri yule msanii hakuwa tayari kuyajibu kwa wakati huo, lakini kwa bahati mbaya kile kipindi hakiweza tena kuendelea, waliamua kukifunga na kuishia hapo. Sasa ni moja kati ya story ambazo zimemake sana headline kwenye mitandao kwamba kila mtu anaweka comment yake na watu wengi wanalaumu kile kituo cha habari kwamba kilimkosea yule msanii, na trend zimekuwa kubwa sana. Na hivi leo moja kati ya tamko kubwa ambalo limekuwa limetikisa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba bodi ya habari nchini imewafungia wale watangazaji wanne ambao walikuwa wanafanya mahojiano na msanii Paten. Bwana, kwa sababu gani? Ni sababu kwamba wale waandishi hawakuweza kufuata taratibu na kanuni pia na sheria za uandishi wa habari, kwani walimuuliza maswali ya udhalilishaji na pale msanii alipoenda kukataa, lakini wao walihitaji aweze kujibu. Kwa hiyo walifungiwa kutokana pia hawakuweza kukidhi vigezo, vikiwemo vigezo vya elimu, lakini pia hawakufuata sheria na kanuni. Hapo nitakupitishia clip ambayo ilikuwa inaonyesha kwenye hayo mahojiano ambapo walikuwa hapo studio katika hiko kituo na katika hiyo kipindi wakiwa na huyo msanii, lakini mambo yalikuwa kama ni hivyo. Kwa hiyo hao waandishi wameweza kufungiwa na bodi husika ya habari, lakini pia imetoa onyo kali kwa watu wote ambao wanatumia au wanaenda kinyume na sheria na kanuni ambazo zimewekwa na bodi. Mimi naitwa Shakur Shalma na hii hapa ni Malaika TV. Unaweza kutufollow kwenye peji zetu za Instagram pamoja na YouTube, tunatumia Malaika TV.
Upande gani wa masomo? Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, ithibati. Wapi unakaa zaidi Dogo Paten?
Siwezi kusema chochote.
Kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote Shambi.
Okay. Safi sana.
Kubali.
Edi Mula sema naye.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini sasa?
Yaani ya okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo Ngenge, hebu uliza swali. Ya ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachana mambo ya elimu, tuachana kila kitu.
Ndio.
Mimi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio kaka.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Nimeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ningewezaje. Ningewezaje.
Okay.
Kikubwa ni watu kunisupport.